Dominika ya 22 ya mwaka B wa Kanisa. Karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunalipata katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 4 aya ya kwanza hadi ya pili na sura ya 6 hadi ya 8. Somo la pili tunaipata waraka wa Yakobo kwa watu wote sura ya kwanza aya ya 17 hadi ya 18, aya ya 21 hadi ya 22 na ile aya ya 27. Injili tunaipata katika Injili ya Marko sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 8, 14 hadi ya 15, 21 hadi ya 23. Katika somo hili la kwanza kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Mwenyezi Mungu kupitia kinywa cha Musa mtumishi wake anaongea na wana wa Israeli juu ya maagizo na sheria ambazo amewapatia. Musa kabla hajafa anaanza kuwaeleza wana wa Israeli kwamba Israeli, sikilizeni juu ya amri na hukumu za Mwenyezi Mungu anazowafundisha. Na kile kitendo cha sikilizeni amri za Mwenyezi Mungu ilikuwa ni mojawapo ya kanuni kubwa sana kwa wana wa Israeli ambao walikuwa sikia Israeli, Shema Israeli. Na kila siku ilikuwa Mwisraeli akiamka asubuhi lazima atamke neno Shema Israeli, sikia Israeli, lisikie neno la Bwana, sikia amri zake, sikia na hukumu zake ambazo Mwenyezi Mungu anakuamuru, kwamba ukitembea katika maagizo ya Mwenyezi Mungu, anasema ndipo utakapokuwa tunu, ndipo utakapokuwa baraka. Na anasema kwamba mataifa yote yaliyoko duniani, amesema watakapoweza kuwaona watasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye hekima na akili. Kwa maana liko taifa gani kubwa lililo na Mungu aliye karibu nao? Maana Bwana Mungu wetu alivyo, kila tumwitapo yeye anajibu. Israeli wakatembea katika sheria ya Mwenyezi Mungu, wakabarikiwa sana. Na nyakati ambazo walikuwa wameziacha sheria za Mwenyezi Mungu na hukumu zake, walipata adhabu. Na Israeli Mwenyezi Mungu alikuwa amewateua kwa ajili ya kazi moja tu. Yeye Mwenyezi Mungu ajifunue ukuu wake ili dunia nzima itambue kama yuko Mungu kupitia taifa la wana wa Israeli. Na ndivyo ilivyo, hekima zote duniani ambazo tunazozipata tunazipata kupitia maandiko matakatifu, ndivyo yanayotupatia mwanga, na ufunuo huu umepitia kutokea taifa la Israeli kupitia Torati. Na mpaka sasa hivi kati ya taifa la watu wenye akili kubwa duniani ni wana wa Israeli. Kwa nini? Kwa ajili ya kushika amri za Mwenyezi Mungu na hukumu za Mwenyezi Mungu. Sasa leo hii tuna kundi kubwa sana la watu ambao amri zile za Mwenyezi Mungu 10 kwao imekuwa ni mzigo mkubwa sana. Hawataki kuzishika, hawataki kuweza kuelewa, wameziweka pembeni. Na ukiziweka pembeni amri za Mwenyezi Mungu na maagizo ya Mwenyezi Mungu na hukumu zake, maana yake umejitenga, Mwenyezi Mungu hawezi kuwa karibu na wewe. Unaenda kuyafanya yale ambayo ni maovu. Hakika taifa ambalo linaacha sheria za Mwenyezi Mungu, linaacha katika swala zima la kumweka Mwenyezi Mungu mbele, taifa ambalo linashughulika na mambo ya mauaji ya watu wake, linapelekea swala zima la uzinzi, taifa ambalo linadumu katika swala zima la wizi, uongo, kuwapatia watu ahadi za uongo, ambalo linabeba watu wenye tamaa za ajabu ajabu, taifa hilo haliwezi kuweza kuwa na nuru, taifa litakuwa na giza. Tuiombee nchi yetu sana katika nyakati ambazo tuko nazo, kwamba ili lidumu katika maagizo na hukumu za Mwenyezi Mungu, ili watu wote waweze kuona waseme hakika taifa hili lina Mungu kwa sababu ya kushika maagizo yake. Yesu katika Injili ya Marko anakutana na kundi la baadhi ya Waisraeli waliokuwa wametoa maisha yao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kundi hili walikuwa ni Mafarisayo na waandishi. Kazi yao hao Mafarisayo na waandishi, Mafarisayo walikuwa ni watu tuwaweza kusema ni watawa ambao kazi yao ilikuwa ni kuwafundisha watu walioko vijijini juu ya sheria na maagizo ya Mwenyezi Mungu, ile Torati ambayo Musa alikuwa ameitoa. Badala ya kuweza kuwafundisha watu habari za Mwenyezi Mungu washike maagizo yake, walijipendelea wao wenyewe, wakajitukuza wao wenyewe, wakajifanya wao wenyewe ndio sheria yenyewe na kuanza kuwatesa baadhi ya watu. Maisha yao ya ndani hayakufanana na kile ambacho walikuwa na kikiri.
Wakachukulia zaidi mambo ya nje, mavazi, heshima, kukaa masokoni mwa watu, kwamba viwaonyeshe kwamba wao ni watu wa Mwenyezi Mungu. Ndani mwao hawakuwa hivyo. Ndivyo Yesu anakuja kuwaambia kwamba mnajifanya kwamba ni watu wa Mungu, mnawafundisha watu habari za Mwenyezi Mungu, na nyinyi waandishi mnajifanya kwamba mnawasaidia watu katika swala zima la kujua changamoto juu ya sheria za Mwenyezi Mungu, mnawasaidia watu katika swala zima la mikataba, lakini ndani mwenu mmejaa unafiki. Ndipo anavyozungumza, anasema kwamba ninyi mnajifanya mnamheshimu Mwenyezi Mungu kwa midomo, lakini ndani mwenu mmejaa unafiki. Kama alivyozungumza manabii, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, na wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu, si maagizo ya Mwenyezi Mungu. Tupo katika nyakati ambazo dunia ya sasa hivi imekosa baadhi ya watu wa mfano. Wamsikilize nani? Ni nani ambaye anakuja kuleta ujumbe wa Mwenyezi Mungu? Baadhi ya watu ambao wametoa maisha yao kwa ajili ya kuweza kuwafundisha na kuwaelekeza watu wengine sheria za Mwenyezi Mungu, ndani mwetu tumejaa unafiki mkubwa sana. Maisha yetu hayaendani na kile ambacho tunachokizungumza, tunachokikiri. Ndani mwangu ni muongo, ndani mwangu nimejaa hila, ndani mwangu nimejaa ufisadi, ndani mwangu nimejaa vitu vya ajabu. Na ndio maana basi Injili watu hawamuoni Mwenyezi Mungu ndani ya maisha yetu. Yesu anakemea sana juu ya hili. Na tabia sana ya watu hawa ambao nyakati za Yesu walikuwa nazo ilikuwa ni kufunga na baadaye pia kujionyesha kabisa kwamba hawali baadhi ya vyakula fulani. Kwa hiyo kuna baadhi ya vyakula ambavyo wao walisema hatuli vyakula hivi kwa sababu tukila vyakula hivyo tunapata unajisi. Yesu anazungumza mahusiano yako na Mwenyezi Mungu hayapo katika swala zima la mambo ya kula tu na kunywa. Mahusiano yako na Mwenyezi Mungu ni zaidi katika swala zima la chakula na kunywa. Anazungumza mafundisho haya, anasema hivi kwamba lisikieni nyote kwamba kile ambacho kinaingia mdomoni, amesema kinatoka nje. Ila kuna kitu ambacho kinachomtia unajisi mtu ni kile ambacho kinachotoka ndani ya moyo wa mwanadamu, kinachopita katika swala zima la mdomo. Kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu, ndani ya nafsi ya mwanadamu ndipo ambapo mawazo mabaya yanatendeka. Ndani ya moyo wa mwanadamu ndipo mipango yote ya uasherati inafanyika. Ndani ya moyo wa mwanadamu mipango ya wizi inafanyika. Mauaji yote yanapangwa ndani huku, na uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, kijicho, matukano yote, kiburi na upumbavu, yote yanafanyika ndani. Kwa hiyo ndani mwangu huku nitoe haya mambo yote machafu ambayo yamezungumziwa hapo. Hayo ndiyo yanayoleta unajisi. Hayo ndio yanayomfanya mtu awezekane kwamba ni mbaya. Habari za chakula, habari za kinywaji haziwezi kumtia mtu unajisi. Ndipo Yesu anazungumza, amesema kwamba maovu yanayotoka ndani ya mwanadamu ambayo yanayomtia unajisi yashughulikie, tushughulike kwanza na mambo ya ndani. Habari za mabishano ambazo zinazoendelea sasa hivi, ukila chakula hiki umekuwa najisi, ukinywa kinywaji hiki umekuwa najisi. Akasema hayo hayamtii mwanadamu unajisi. Mafundisho ya Yesu ni halali na ni hakika. Turekebishe maisha yetu ya ndani, ambapo sisi wenyewe ndani ya wale ambao tunasema kwamba tunatoa mafundisho, maisha yetu yamejaa uasherati, maisha yetu yamejaa matusi, maisha yetu yamejaa vinyongo, maisha yetu ambayo ni watu wa Mwenyezi Mungu yamejaa wizi na vitu vingine. Hivyo tuvishughulikie, tuviondoe, tuondoe unajisi huo, tutakuwa safi mbele ya Mwenyezi Mungu. Tusipofanya hivyo, tutafanyana na Mafarisayo ambao walikuwa ni wanafiki na ni waongo. Wanaonekana mbele za Mwenyezi Mungu kama ni wasafi, lakini Yesu aliwachana. Siku moja tutakapofika mbinguni tutahukumiwa vile tulivyokuwa wanafiki. Tuache unafiki, tubakie wa kweli, na Mwenyezi Mungu atuhurumie. Atubariki na kutulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.